Wapenzi watazamaji popote pale mlipo,
Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Benjamin Mkapa,
namna hiyo tutazame matukio ya mechi waliocheza Yanga na Silver Strikers. Wapenzi watazamaji,
karibu sana katika jioni ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni Young Africans dhidi ya Silver Strikers.
twende tukatazame tukio la kwanza.
Duke Abuya akapitisha katika nafasi, Abuya
Ilikuwa ni hatari, lakini ni kona.
na yeye mwenyewe anaonesha kwamba ni kona. George Chikoka, lango liko salama.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Duke Abuya alikutana nao mpira akaupiga, George Chikoka akaupangusa.
Twende katika tukio la pili.
Dumbia ameujaza ndani, anacheza bila.
Anafunga goli la kwanza hapa,
Ni Captain Dickson Job, captain kwa vitendo.
namna hiyo.
Hizo kelele ni za wananchi, anaonyanyua wananchi Young Africans.
Tazama ilivyokuwa
Dumbia aliupiga mpira katika njia kama amekosea hivi, Dickson Job akauparaza tu
na mpira ukaingia.
ndani ya net, umejaa ndani ya wavu.
Twende katika tukio la tatu.
Zouzoua kwenye control, Zouzoua imekula chuma, iko ndani tena. Max Nzengeli katika nafasi ya Mudathir Yahya, basi anakataliwa.
Twende tukatazame tukio la nne.
Wanaondoka kwa haraka, ni Pacome Zouzoua kidrive show. Pacome Zouzoua, Pacome katika nafasi, Dube!
Watu wanapelekewa moto hapa, tazama ilivyokuwa.
Dube Mpumelelo alipitishiwa pasi, aliudhibiti mpira, lakini alivyopiga mpira ulikosa target,
Hebu tuone na ile ya Pacome ilivyokuwa.
na hili ndio shuti ambalo lilinyosha kwa guu lake la kulia, likenda kula chuma na kurejea tena ndani. Pacome Zouzoua
Twende katika tukio la tano.
mojaza ndani, Djigui Diarra langoni, hatari, lakini kipenga kimesikika kwamba kuna madhambi yamefanyika.
Twende katika tukio la sita.
Umemilikiwa tena na Prince Dube, anaacha pasi ile. Pacome Zouzoua,
Twende tukatazame tukio la saba.
Nzengeli Max kapitisha pasi katika nafasi, Zouzoua!
Anafunga goli la pili.
Huyu ni Pacome Zouzoua, ni elephant.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Aliacha mwenyewe kwa Max Nzengeli, akaiomba, akapitishiwa, akamchosha golikipa.
Namna hiyo.
What a goal, what a hit! Akili ni mingi mtu wangu.
Silver Strikers wanapigwa na Yanga.
Vilio vinasikika Lilongwe, vilio vinasikika Blantyre, vilio vinasikika Mzuzu.
Aliyesababisha Silver Strikers walie.
Ni Pacome Zouzoua, ni Young Africans, ni wananchi, ni Yellow Nation.
Twende katika tukio la nane.
Ananyosha mpira Israel Patrick Dube katika nafasi, Dube!
Tazama ilivyokuwa.
Mpira ambao Prince Dube aliutenga pembeni kwa Israel Patrick, na yeye akanyosha moja kwa moja akakutana nao tena Prince Dube, lakini alivyopiga kwenda kubabatiza na kwenda zake nje.
Twende katika tukio la tisa.
Mohamed Hussein Zimbwe anamimina cross ndani, Dube
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
ameuchukua kama ulivyotumwa. Ilikuwa ni kichwa cha moto, kichwa cha hatari.
Twende katika tukio la 10.
Pacome Zouzoua, Zouzoua kapitisha katika nafasi, Edmund John kwenda nje na ni kona.
Wapenzi watazamaji, twende katika tukio la 11
Kapita Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome, Zouzoua anaweka katika nafasi, Dube, Dube hatari langoni.
kwa siku ya leo.
Dube anaweza kujiona hana bahati, anaweza kujiona sio mwenye bahati.
Wapenzi watazamaji,
Dakika 90 zimemalizika. Young Africans wamekwenda hatua ya makundi full time. Young Africans 2, Silver Strikers 0.
wamepigwa Silver Strikers wa Malawi, lakini wanaolia ni watoto wa Mo. Mo. Mo.